Zifuatazo ni hatua za kufuata kujiunga kwenye mfumo wa maombi ya kazi kwa njia ya elektroniki unaoitwa Recruitment Portal wa Sekretarieti ya Ajira. Baada ya kuingia kwenye tovuti ya Sekretarieti ya Ajira inayopatikana kwenye ajira.go.tz, utaenda eneo lililoandikwa Recruitment Portal na kubonyeza. Baada ya kufanya hivyo, itakufungua kwenye mfumo wa Recruitment Portal. Sasa kama mtumiaji wa mara ya kwanza utahitaji ufanye usajili. Hivyo basi utatakiwa ubonyeze sehemu hii iliyoandikwa register. Baada ya kufanya hivyo, utatakiwa uingize email address yako pamoja na password ambayo utapenda kuitumia. Hakikisha password hii ni kitu ambacho kitakuwa rahisi kwako kukumbuka, lakini pia isiwe neno ambalo mtu mwingine ni rahisi kuweza kulijaribu kulipata. Baada ya kuweka taarifa hizo, utatakiwa uclick register. Na hapo kama ujumbe unaotuonyesha, utakuwa umefanikiwa kufanya registration, yani usajili. Message hii inakuambia you have successfully registered with Recruitment Portal. An email has been sent to you with instructions on how to activate your account. Please check your email and follow the instructions in order to start using your account. Thanks. Kama ujumbe huu ulivyosema, itakuhitaji uende kwenye inbox ya email address yako ile ulioandika wakati wa registration na kuweza kupata maelekezo zaidi kwa ajili ya kuactivate account yako. Hivyo tutaenda kwenye inbox yetu na tutakuta message imetoka Ajira Portal na ni account activation message. Utaiclick kuifungua. Baada ya kuifungua utaona kuna ujumbe inakuambia activate account for. Hapa itatokea email address ya ile uliotoka kuifanyia usajili hivi punde, na baada ya hapo inakuambia please click this link to activate your account. Hivyo basi utabonyeza hapa activate your account. Ukishabonyeza itakuleta kwenye ukurasa ambao jambo la kwanza itakwambia account activated. Utatakiwa uingize email address ile ambayo uliitumia wakati wa registration na password ulioitumia wakati wa registration. Ukishafanya hivyo utabonyeza login, na hapo utakuwa umefanikiwa kuweza kusajili account na kuiactivate kwenye mfumo wa recruitment portal. Na kama inavyoonekana hapa kwenye profile itakuwa 0 na taarifa nyingine utatakiwa uziweke.